Aise, malalamiko yamekuwa mengi sana kutoka upande wa kina dada. Wanasema kwamba Juma, mbona unapendelea sana mada za wanaume, yani channel yako inakuwa kama ya kiume sana. Anyway, nimekuambia kwamba usikonde, kama ni dada unanisikiza sasa hizi, hakikisha una subscribe channel hii hapa, kwa sababu pia nitakuwa nachanganya sasa hizi, tutakuwa tunapata madarasa ya kike wakati wote na tunakuja tunapata baadaye madarasa ya kiume. Kwa hiyo tutakuwa 50-50, na leo basi tutakwenda kuangazia vitu gani ambavyo wanaume wanachukia au kitu gani ambacho mwanaume wako anaweza akachukia lakini hakwambii, au hata anaweza kawa ni rafiki tu hakwambii, lakini anakuwa anachukia bila wewe mwenyewe kujua. Sasa leo utakwenda kujua vitu hivi ambavyo wanawake mnavifanya alafu wanaume tunakuwa tunavichukia sana. Sawa damu yangu. Oh jamani, mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano, vile vile ni mwigizaji. Ikiwa ni mara yako ya kwanza unaanza kunifuatilia kwenye channel hii, hakikisha una subscribe. Yeah, ikiwa ni mara yako ya kwanza kunifuatilia, hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Karibu sana, tuangalie hizi vitu, hizi mambo ambazo wanaume tunakuwa tunachukia sana kutoka kwa wanawake, lakini weza tusikwambie, ila wewe mwenyewe sasa saizi uvijue na uviepuke. Oho, okay. Kitu cha kwanza ni kauli ya kusema kwamba wanawake wote ni wanaume wote ni wale wale, yani nyie wanaume wote ni yani wote ni wale wale tu, hamna nini, hamna mabadiliko. Yani wanawake wote, wanaume wote wanachukulia kama ni kitu au wana tabia sawa. Sasa kauli hii inatumiwa sana na wanawake, lakini ni kauli ambayo inachukiwa zaidi na wanaume, kwa sababu unaposema kwamba wanaume wote ni wale wale, wewe una maana gani? Tafsiri yake ni kwamba wewe uko umeshajihusisha kwenye mahusiano na wanaume wengi. Yaani wewe umeshatembea na wanaume wengi, ndio maana umejua kwamba tabia za wanaume zinafanana. Kwa hiyo tafsiri yake huwa ni tofauti kwa upande wa wanaume, ndio maana huwa tunachukia sana kauli ya kusema kwamba wanaume wote ni wale wale. Hebu jaribu saizi kutoka nje ya hayo mawazo. Angalia, kuna watu ambao wako kwenye mahusiano au wako kwenye urafiki na wanaume ambao wamewasaidia sana au na wanaume ambao wanajali sana. Kwa hiyo usichukulie kwamba labda historia yako ya kukutana na mtu ambaye alikufanyia mambo mabaya basi ndio ukachukulia kwamba wanaume wote duniani ndio wako vile vile. Ni kwamba tunatofautiana, wako ambao wana tabia nzuri, wako ambao wana tabia mbaya. Kwa hiyo usitumie hii kauli ya kujumuisha usema kwamba wanaume wote sisi ndio tabia zetu zile zile, na kwa ni kauli ambayo inachukiwa vibaya mno na wanaume wengi. Lakini tabia au kitu kingine ambacho kinachukiwa na wanaume wengi ni wewe mwanamke kujikuta kama mzazi wake. Yaani unajikuta kama mama yake hivi. Hii hatari sana jamaa. Yaani kuna baadhi ya mwanamke unakuwa na tabia ya kutaka kujua mwanaume wako yuko wapi, yupo na nani, anafanya nini, atarudi saa ngapi. Wewe uko na nani? Unafanya nini saa hizi? Nyumbani unarudi saa ngapi? Yaani unajikuta kama mama yake hivi kujaribu kumcontrol, yani kumweka, yani ile anakosa amani kabisa. Yani unajua kipindi kile uko mtoto, design kama wamama waga wanajali sana katika kiwango hicho, yani katika kiwango hicho, kwa maana kwamba wanajua wewe ni mtoto, huwezi kujiongoza. Sasa tafsiri yake, wanaume wengi wanachukia tabia hii ya mwanamke kujikuta kama una act kama wewe ni mama yake, kwa sababu inaashiria kwamba yani unamuona hana akili, hana uwezo wa kujiongoza, ndio maana unajaribu kumfatafata sana. Sasa wewe mwanamke unatakiwa kujua kwamba 90% ya wanawake ambao wanafatafata sana wanaume, ya wanawake ambao wanataka kujua yupo na nani, anafanya nini, anarudi saa ngapi na vitu vingine kama hivyo, basi wanawake hawa mwisho siku huishia kuwapoteza hao wanaume. Yaani ukiona tabia hii, matokeo yake mtaachana tu, kwa sababu hatoendelea kuvumilia tabia hii ya kufatwa fatwa. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, lakini tabia nyingine ambayo sisi wanaume huwa tunaichukia sana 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 kutoka kwenu wanawake, kutoka kwako mwanamke ambaye unanisikiza saa hizi, ni tabia ya kumgeuza mwanaume kwa kama shoga yako hivi. Hii ipo sana hii. Yaani unamweka friend zone, unasema unamweka katika himaya fulani ya rafiki, unamgeuza mwanaume kuwa best yako. Unakuta labda hamjawa kwenye mahusiano hii, unakuta ni mwanaume ambaye labda ni mnasoma wote au ni mshikaji wako tu au mnafanya naye kazi, lakini sasa wewe unatengeneza mazingira ya kumweka kuwa rafiki yako, yani unamfanya anakuwa rafiki, yani kama best hivi, yani kama shoga yako, kama mwanamke mwenzio. Sasa tabia hii huwa inafanywa sana na baadhi ya wanawake ili kujizatiti au kumweka karibu mwanaume asithubutu kukutongoza. Sasa hii inachukiwa sana na wanaume kwa sababu inamfanya mwanaume ajichukulie kama ni wewe unamchukulia yeye sio lijali, yani unamchukulia yeye kama mwanamke mwenzi, kama shoga fulani hivi. Kwa hiyo kikawaida mwanaume akishaona unamtengenezea mazingira ya namna hii atakuepuka. Kwa hiyo kuna baadhi labda ya marafiki au wanaume ambao ulikuwa nao karibu, kwa sasa hivi wanakutenga kwa sababu tu wamegundua unataka kuwaweka friend zone, wamegundua kwamba unawageuza wao kama mashoga zako. Sasa hii ni tabia ambayo inachukiwa vibaya mno na wanaume. Of course hata mimi sipendi, yani nikisha kuona tunaanza swaga hizo moja kwa moja na kuepuka. Sawa damu yangu eh? Kwa hiyo epuka wewe bidada tabia hii ya kumgeuza mwanaume yoyote kuwa kama shosti yako. Lakini tabia nyingine ambayo inachukiwa na wanaume au mwanaume anaichukia, hata kama ni mwanaume ambaye uko naye kwenye mahusiano au haupo naye kwenye mahusiano, ni tabia ya mwanamke kuandika gazeti. Unaandika SMS moja ndefu sana, yani hata kama una changamoto au una issue gani sijui ya muhimu unataka kumwambia, epuka kuandika SMS ndefu. Yani unaandika message kama vile unamwandikia gazeti. Sasa kikawaida, by nature, wanaume huwa hatuna tabia ya kupenda vitu virefu, yani mzunguko ule, hususan kwenye masuala ya kusoma. Ndio maana hata ukiangalia wasomaji wengi wa hadithi, stories hizi mara nyingi huwa ni wanawake. Ila wanaume huwa tunapenda vitu ambavyo vinaenda straight, unaenda straight to the point. Hatutaki hizi kona kona kona, nenda moja kwa moja, eleza shida yako moja kwa moja, sio unaanza kuzunguka unaandika message ndefu. Nikwambie tu kwamba endapo utatumia staili hii ya kuandika message ndefu, my dear, hiyo message haitasomwa. Labda kama wewe ni mtu ambaye ana kazi za kufanya, lakini kwa mtu ambaye ana mambo mengi, na mambo mengi kama Juma, of course hiyo message haitasomwa, na kama ikisomwa unaweza ukachelewa sana kujibiwa, kwa sababu anakuwa na kazi nyingi, lakini hapendi mzunguko mrefu katika SMS. Sawa damu yangu eh? Kwa hiyo jitahidi sana, ikiwa una jambo kubwa la kutaka kumwambia mwanaume, au awe ni mwanaume wako au ni mwanaume ambaye sio wa kwako, yani ampo kwenye mahusiano, basi jitahidi sana angalau kutafuta muda ukae naye uzungumze naye, atakuelewa zaidi kuliko umwandikie message ndefu. Ataipuuzia, alafu utahisi kwamba anadharau, kumbe wapi, ni tabia tu ya wanaume kutokupenda kusoma message ndefu. Bila shaka utakuwa umejifunza kitu asubuhi ya leo. Nikwambie kwamba kila siku hakikisha unaamka na mimi kwenye channel hii kuhakikisha kwamba unapata vitu vingi tu vya kujifunza. Hadi wakati mwingine tena, mimi ni Juma Ngoma, niseme subscribe channel hii, tuwe pamoja.